Mkuu wa wilaya Mbarali Kanali Dennis Mwila amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema baada ya wananchi kuondolewa kwenye hifadhi ya Ruaha wilayani humo, kumekuwa na ongezeko kubwa la wanyama wakali kuzagaa maeneo ya makazi ya wananchi na kuleta madhara.
Wiki kama moja iliyopita simba alimuua mwananchi, lakini siku kama tatu zilizopita tembo alimkanyaga kijana wa miaka 14 ambaye yuko hospitali ya rufaa. Kwa hiyo hizi tunashirikiana na TANAPA, maliasili wilaya na TAWA, na tumekuwa na vikao na tumekuwa na mpango mkakati wa kudhibiti wanyama hao, lakini hatukuishia hapo. Tumeomba ngazi za juu kuweka kambi sehemu hizo ambazo ni hao wanyama wanavamia.
Aidha, Kanali Dennis amesema wilaya ya Mbarali imekumbwa na changamoto kubwa ya migogoro ya mara kwa mara kati ya wakulima na wafugaji, hasa katika msimu wa kilimo, huku akiwataka wakulima kutoa taarifa wanapovamiwa na wafugaji katika mashamba yao.
Wakati wa kilimo kama huu kuna migongano, na mara nyingi hawa wafugaji ni wamejihami kwa silaha za jadi na wanavamia sehemu, wanalisha mifugo yao, na wakati mwingine wanaweza wakawapiga wakulima. Kwa hiyo kilichopo, wito wangu ni kwamba mkulima yoyote atakapopigwa asiseme niliripoti mwaka jana, niliripoti mwaka huu. Ni kwamba akivamiwa tu aende kituo cha polisi atuletee taarifa, twende tukakamate huyo mfugaji aliyelisha, aliyempiga, taratibu wa kisheria uendelee.
Kwa upande wao, baadhi ya wakulima wa kijiji cha Mbuyuni kata ya Mapogoro wilaya Mbarali mkoani Mbeya wamedai mashamba yao kuvamiwa na wafugaji, huku wengine wakidai kupigwa, hali inayozua hofu ya njaa pia usalama wa maisha yao, ambapo mwenyekiti wa wafugaji kata ya Mapogoro Kazi Mwakasala amekiri kuwepo kwa migogoro ya wakulima na wafugaji.
Nimelima eka 2.5 nipanda alizeti. Alizeti zilivyotoka kimo cha kufika kupalia, ukawa naingiza ng'ombe kuchungia. Kila nikija nikiwabaini niwauliza, wanasema sio sisi, sio sisi. Ni nani? Wanakataa. Maana ukiuliza sana anasema hivi, sisi tunaweza tukakupiga, tupo tayari kulipa ng'ombe, wewe endelea kujiuguza. Basi kabidi niache hivyo hivyo, lakini tulienda kuripoti ofisini, hatujaona lolote linaloendelea.
Huu mtama nao waliingiza ng'ombe wakalisha. Nilivyokuja na kuja kuambiwa nyumbani, nikaja nikakuta wameondoka. Na mtu aliyeniambia akasema ng'ombe nazifahamu. Akasema kaa hapo hapo utazikuta. Kweli nilivyowauliza walikataa.
Mbuyuni kuna changamoto za mifugo kuvamia mashamba ya wakulima. Changamoto hizi zimekuwepo kwa muda mrefu, japokuwa tunajaribu kumaliza, kujaribu kupunguza, lakini hatujafika hatima kwamba sasa tumemaliza kabisa tatizo hili. Limekuwa likijirudia rudia.